Pengine labda uweke wazi nini hasa ambacho kimepelekea kusuasua kwa muda huo, kama mwenyekiti uweze kuweka mambo yote wazi ili tutoe zile sintofahamu.
Unajua kuna taratibu za serikali jamani, na sisi tupo kwenye Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lazima tufuate sheria, na hiki kitu kilikuwa kipya na sisi tulikuwa waanzilishi wa transformation nzima. Kwa hivyo unajua kulikuwa na watu wengi ambao walikuwa hawana experience na hili jambo, ndio maana imechukua muda. Lakini mjue kwamba narudia kusema kwamba mimi nilikuwa hata sijui hatima yangu ni nini mwishoni, lakini kwa kuipenda Simba nimeanza kuwekeza na sasa hivi nawekeza zaidi, lakini pia nawapongeza wenzangu, unajua wamefanikiwa. Sisi tushapata clearance, tunaendelea na mambo yetu, wenzetu ndio wanaanza mchakato, tunawatakia kila laheri, na wao wafanyikiwe. Lakini pia unajua wenzetu, sisi huwa tunafikiria kwamba thamani ya Simba ni kubwa Tanzania na Afrika Mashariki. Sasa wenzetu wanasema kwamba hapana, tunalingana kwenye hili jambo. Sasa hii mwisho wa mchakato yote itakuja unasikia bana imefika bilioni 45 kwa asilimia 49. Sasa kama wao wanalingana na sisi, basi hiyo bilioni 44, 45 waweke na wao, sio? Sio si tunalingana na sisi tumeweka na wao waweke bilioni 45 kwa ajili ya asilimia 49. Kwa mimi naombea kila laheri, lakini kama wanataka kulingana na sisi waweke mpunga pale.
Haya, maswali mawili tu yamebaki. Jamani, mnafahamu sio sisi. Yes. Yes, Sada. Yes. Haya, alafu nitakuja hapo sawa.
Naitwa Sada Akida, natokea IPP Media, gazeti la Nipashe na The Guardian. Na swali moja, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Simba, umeongea hapo kwamba mimi sio wa kufananisha na wengine, lakini tunaona kuna baadhi ya wadhamini wanakuja, wanapokuja wanadhamini timu zote mbili, yaani ni Simba na Yanga. Je, hao wadhamini wanapokuja wakitaka kudhamini hizi timu mbili, kwa upande wako wewe unawapa nafasi gani hao wadhamini? Na swali lingine la pili kuhusiana na umesema unatarajia au unatamani kubeba kombe la ligi ya mabingwa. Ukielekea kubeba kombe la ligi la mabingwa si kazi ngumu, sio kazi ndogo, ni kazi kubwa na inahitaji ushabiki mkubwa zaidi. Je, umejipangaje katika hilo?
Naomba nianze kujibu swali lako la kwanza. Kama nilivyoeleza huko nyuma kwamba sisi Simba kwenye miaka 4 tumerudisha hadhi ya ligi ya Tanzania kutoka 22 mpaka 12, mpaka tumefika pahali wapi sasa tunatoa timu 4. Hii sio mara ya kwanza, na sisi ndio tumeiweka kwenye ramani ya Afrika, na sisi tumewekeza pesa nyingi, tumeleta mwamsho, tumeleta revolution kwenye mpira Tanzania. Leo watu wakiongelea Tanzania they are proud na wanaongelea Simba. Sasa mimi siwezi kukubali kufananishwa kwamba mdhamini anakuja kwangu anampa mwenzangu milioni 1 alafu anipe mimi milioni 1. Hiyo haiwezekani. Kama nilivyoeleza, kwanza sisi washabiki ni wengi, Yetu na utafiti wetu, lakini wao pia wana purchasing power. Yaani ukisema purchasing power kwenye Kiswahili ni sahihi. Kwa hivyo maanake wanatumia pesa zaidi, kwa maanake yule mdhamini anafaidika zaidi kwenye Simba kuliko timu nyingine. Kwa mimi hiyo siwezi kukubali kwamba bana mimi nilipwe sawa na mwenzangu, siwezi kukubali. Tutatafuta mianya mingine ya kupata pesa, na kama tukishindwa, mimi mwenyewe nitatoa pesa zaidi, lakini mwisho wa yote siwezi kukubali hilo. La kwanza. La pili, kwenye usajili, unajua hii ni jambo la siri sana. Naomba nisiongelee hilo dadangu, naomba nikuombe radhi kwa hilo. Kwa nini sasa hivi unajua Simba tunashindana na timu kubwa Afrika usajili. Kwa hivyo hiyo tutakuja kuiongelea baada ya kuwasajili hawa wachezaji, lakini tuko tuna fight usajili wa wachezaji wazuri. Hiyo naomba tu wanasimba wajue na watuamini kwenye hilo.
Ndugu waandishi wa habari, naomba yes, Mheshimiwa Mangungu, yes.
Kamwaga.
Samahani kidogo, labda hii nayo kwa faida ya Watanzania wote na watu walio nje. Swala la udhamini kwenye vilabu au swala la udhamini wowote ni swala la makubaliano ya kibiashara. Kwa hiyo hakuna sehemu yoyote kwenye matakwa ya kisheria ama utaratibu unaomlazimisha mdhamini fulani akidhamini klabu fulani basi na klabu kingine kikubali masharti yale yale ya udhamini. Kwenye ligi kuu tulionayo, kila klabu ina udhamini wake na hakuna mtu ambaye anafanya ulinganifu. Kwa hiyo sioni mantiki yoyote ambayo inailazimisha Simba kuwa na udhamini sawa na klabu nyingine yoyote. Kwa hiyo Simba wanao uhuru wao wa kujichagulia wadhamini wao na wanao uhuru wa kujiamulia utaratibu wao wa kupata wadhamini. Kwa hiyo nilidhani ni top up kidogo kwenye maelezo ya mwenyekiti wetu wa bodi.
Mheshimiwa waandishi, tuna maelekezo jamani ya kuambia kwamba tunatakiwa tumalize huu mkutano.
Kamwaga.
Sio sisi jamani, naomba radhi sana.
Kamwaga, swali la mwisho.
Najua iko hivi, naomba kutoa ahadi moja kwa waandishi. Mwenyekiti wa bodi atakutana na waandishi wa habari katika muda sio mrefu, kati ya mwezi hii leo mpaka naomba siku 14 nadhani, kama ambavyo tukwenda kama tulivyopanga. Kwa hiyo mtapata nafasi nyingine ya kuuliza maswali, nawaomba.
Kuhusu la leo chifu, kuna swali mimi mwenyewe kuhusu la leo chifu.
Mpe nafasi.
Kuna swali la mwisho.
Sasa ya basi.
Kamwaga, Kamwaga.
Huyu kijana amesema Abdu amesema na swali moja kuhusu jambo la leo, la ufafanuzi wa kitu gani. Kwa hiyo naomba jamani, tuko chini ya miguu yetu, tunawaomba. Tumeachiwa tufanye mkutano, tusitumie vibaya kuudhi mamlaka zingine. Naam, Abdu, uliza swala kuhusu tukio la leo.
Mwenyekiti, bado umewacha mataa wanachama na mashabiki wa Simba. Kwa maana gani? Kwa maana umesema kwamba mchakato umeshakamilika, kuna baadhi ya vitu, miongoni mwa vitu ambavyo umesema havijakamilika ni swala la fedha ambalo umelikamilisha leo, lakini kuna vitu vichache wanachama wangependa kujua. Lakini kitu kingine ambacho nafikiri ni vyema wanachama kukijua ni kwamba nguvu ya upande wa wanachama ni ipi, kwa sababu kama tunavyojua kwamba Simba itaendelea na mfumo ama structure ambayo iliyokuwa nayo ya wewe kuongoza bodi. Tunahitaji kujua nafasi ya wanachama kwenye hii transformation ni nini, kwa sababu naamini kwamba FCC katika hayo makubaliano ambayo wameeleza lazima litakuwepo.
Kwanza niseme tu kwamba kwa kuwa swali limekuja meza kuu nilijibu mimi. Nadhani katika siku chache zinazofuata tutaitisha mkutano mwingine ambao tutatoa ufafanuzi kwamba upande wa wanachama ni masharti yapi ambayo wamepewa kutoka FCC kwa ajili ya kumaliza hayo mabadiliko ambayo yamekubalika. Kwa hiyo yapo maelekezo ambayo yametolewa na moja kati ya maelekezo ilikuwa ni fedha kuwekwa. Kwa hiyo fedha imeshawekwa. Sasa tunaenda kwa upande wa wanachama, ni masharti yapi? Tutatoa utaratibu wiki inayofuata, tutawaeleza wanachama wote wa Simba, tutaeleza mfumo mzima na jinsi ambavyo share za wanachama zitakavyokuwa, kwa sababu yapo mambo mengi, kuna sharing arrangement na kila kitu tutakuja kuzungumza wakati huo. Kwa hiyo kwa sasa tukubaliane tu kwamba upande wa mwekezaji tumeshakubaliana na kile kilichotakikana kuwekezwa kimewekezwa. Hayo mengine yanayofuata tutakuja kueleza kwa upande wa wanachama. Nadhani huo mkutano utakuwa ni mwingine tena na utawashirikisha viongozi wote waliokuwepo.
Lakini lugha ambayo umeitumia kidogo haikuwa si sawa sana kusema kwamba wanachama wameachwa kwenye mataa. Sasa sijui unazungumzia taa zipi zilizokuwemo humu ndani au zilikuwa wapi, lakini niseme tu kwamba wanachama wa Simba wako aware na wanaelewa kila kinachoendelea na wala hatuna sababu ya kuwatengenezea necessary tension. Sisi tunaowawakilisha katika uongozi kwa maana ya mwenyekiti wao, wajumbe wa bodi pamoja na trustees wetu, tunafuatilia na tunaangalia kila moja. Kwenye meza hii ameongezeka hapa, yupo naibu katibu mkuu hapa. Ni katika hali hii ya kuhakikisha kwamba mambo haya hayaendi nje ya mstari. Kwa hiyo kila kitu kiko kwenye mstari.
Mimi kidogo niongeze, unajua huko nyuma tulikuwa tunaongea bilioni 20, sasa hivi imekuwa bilioni 43, itafika 45. Kwa hivyo wanachama watapata hisa zao, lakini hisa zao sasa kama ilikuwa ni milioni 4 au milioni 3 itakuwa milioni 6. Kwa hiyo ni muhimu wajue watapata haki zao, kwa nini ni ahadi yangu, na mwenyekiti atasimamia hilo na namshukuru sana sana.
Ndugu waandishi, mwenyekiti ameshazungumza, fursa itakuwepo. Bado Simba ipo. Mwezi wa 8 unaanza kesho, unajua mwezi wa 8 ni mwezi wa Simba. Tutakuwa tuko pamoja.
Na boss, muda kama naomba mdhamini
Naomba yes. Ah, kabisa.
Swali moja jamani la mwisho.
aseme.
Swali moja la mwisho si rahisi tu,
Swali moja la mwisho jamani.
Hakuna swali rahisi da.
rahisi na fupi sana.
Now, naomba kwanza mdhamini anataka kusalimia kidogo, ana taarifa.
Mwenyekiti wa bodi.
Dakika moja. Mdhamini, naomba mdhamini mumsikize dakika moja alafu tutajua cha kufanya baada ya hapo. Naam. Ndio zamani.
Kwa niaba ya wadhamini na wanachama wa Simba, nachukua nafasi hii kwanza kushukuru kwamba mchakato wetu unafikia hatua za mwisho, tuko kwenye asilimia kama 98. Kama ambavyo mwenyekiti wa klabu ya Simba alivyozungumza, ni kwamba hatua ambayo tulikuwa tumefikia makubaliano kati ya FCC na klabu ya Simba na tukaingia makubaliano ya kimkataba ni ukamilishaji wa mambo kama manne. Jambo la kwanza lilikuwa ni suala la uwekaji wa pesa, ambayo pesa ilikuwa inatakiwa iwe kwenye endowment account ambayo ikisubiri ukamilishaji wa uhamishaji sasa wa asset, mali maana yake na madeni ya klabu ya Simba yatoke kwa Simba Sports Club yaweze kuhamia kwa Simba Sports Club Company Limited. Swala hilo ndio ambalo linaendelea kufanyika chini ya uangalizi wa FCC. Kwa hiyo hatua ya kwanza ndio ambayo imefanywa leo, na hatua inayofuatia mwenyekiti wa klabu ya Simba amezungumza kwamba baada ya ukamilishaji wa uhakiki wa mali na madeni, swala litakalofuata vile vile ni swala la uhakiki wa wanachama wa Simba ambayo mwenyekiti wa bodi kazungumza kwenye ugawaji wa share. Kwa hiyo nadhani haya yote yamezungumzwa. Kwa wale ambao waliuliza maswali ambayo nilikuwa na swali kidogo na ukakasi, nadhani umeelewa vizuri kwamba tukishakamilisha hilo swala la wanachama wote watakuwa wamehusishwa, na mwisho kabisa sasa ni uendeshaji wa klabu ya Simba utakuwaje. Sisi katiba yetu inamtaja mwenyekiti wa bodi ndiyo atakayekuwa mwenyekiti wa Simba Sports Club Company Limited. Kwa hiyo yeye atakuwepo kwenye bodi na watendaji wote akiwepo CEO na watendaji. Klabu hii ni tofauti na klabu nyingine, inaendeshwa sasa kisomi zaidi, si klabu tena kwa mtindo ule wa zamani wa hiari. Itaendeshwa chini ya sheria ya usajili wa makampuni na namba 212. Kwa hiyo utaratibu wote huo utafuatwa. Kwa hiyo naombeni msiwe tena na wasiwasi. Kikubwa ni kwamba sasa utekelezaji wa yale ambayo tuliyoyapanga unaenda kufikia mwisho. Asanteni sana.
Jamani, tunawashukuru sana mpaka wakati mwingine.
Asanteni jamani, asanteni.
Naam, shukrani sana. Hivyo ndivyo baba mwenye.